Haina haja kuniogopa. Wewe kwa sasa ni wifi yangu. Ondoa hofu na kuwa na amani. Unaweza kuzunguka maeneo haya yote haya na tunda lolote utakalolipenda katika kijiji hiki unaweza kula bila kumwomba mtu yoyote. Ila nakupa sharti hili moja. Hicho kitambaa usije ukakivua hata siku moja.
Ileta sagala bigwa bigwa bigwa.
Katika mizunguko yako, katika kuvua hilo sijui magauni yenu, ila hicho kitambaa kibaki hapo hapo kichwani. Nadhani umenielewa wifi yangu. Sasa nakuruhusu nenda katembee.
Wewe kadogo, wewe kadogo. Wewe. Subiri. Hey, Mungu si Asumani. Nimekutana na we. Naitwa Ambone, aka Kipipi. Nisikilize nikwambie. Mama yako kalichokoza vangi, si unanielewa? Na imani kucheza hawezi. Mfikishie hizi salamu mama yako. Mwambie alichomfanyia mdogo wangu sijakipenda. Yaani mdogo wangu ana moyo kama wa Hawa. Kachukua maji, kampelekea lile panganga lenu. Mwisho wa siku mama yako shukrani yake kamwagia maji na makofi juu. Wewe ungeweza? Alafu mama yako jinsi anavyokera. Yaani ananilazimisha mimi kula muogo, alafu muogo wenyewe mmoja. Na nilimheshimu na kumsai kwa sababu pale kulikuwa kwa mtu mzito. Nitaka niuchukue ule muogo, ni kwanza nikataka niutazame. Alafu mama yako, yani niko na mama kama nisingetoa meno pale na imani, basi ulimi ungekatika. Yatima marejea.
Mwenzangu. Haya vipi uko tokapo? Umefanikiwa chochote?
Yaani dada, nimezunguka pote sijamuona. Nimejaribu kuulizia sijapata majibu sahihi.
Hivi unavyoniona hapa mdogo wangu nimechoka mpaka miguu. Nimetoka kwa mwenyekiti. Licha kutoka kwa mwenyekiti, nimekutana na Bwaga njiani, nimempa taarifa, akamwambia kamkuza. Yaani hapa nimechoka mpaka akili.
Lakini dada, mimi na wazo. Kwani tusiende kwa mjomba kumjulisha?
Sawa, lakini wewe yule mjomba wako unamuelewa kweli akili zake zilivyo. Mimi ninachoona twende nyumbani kwanza. Tumsubiri mwenyekiti atakaporudi, taarifa atakazotupa tutaenda kwa mjomba wako kwenda kumwambia hilo swala. Sasa hivi hebu twende nyumbani.
Basi sawa, twende.
Twende.
Kamwambie Kipipi kasema afe kipa afe beki. Yaani ningemuonyesha show. Salamu zangu zifikishe. Kipipi OG.
Sawa, nimekuelewa. Ila haukutakiwa kutumia nguvu kubwa sana mpaka unakausha hilo koo lako. Unaongea mishipa imekusimama. Wala hata usijali. Mimi taarifa nitazifikisha kwa wakati sahihi. Si unamjua mamangu vizuri lakini. Yaani wewe na yeye ni pipa na mfuniko. Kwa wala hata usijali, mtachuana.
Sasa nikwambie, mtu mzima sitishiwi nyau. Kama yeye moto, mimi maji nitamzima. Mpe salamu zangu. Chuchuchu.
Kama wewe Kipipi utakutana na mwenzako Ulimi bin Mate. Tutaona nani atamung'unya.
Mjomba. Mjomba. Mjomba.
Na nikachukua ndaa zangu. Hizi ndoto za alinacha hizi. Unaweza kulala mahali ukaota tu. Lakini nimesikia sauti kwa mbali, mjomba. Mjomba Nyau.
We mjomba.
Atuendelo. Nimelala hapo. Unajua ndala zetu za msaada hizi nimenunuliwa na Mama Samia. Sasa kila muda nikilala naziota. Vipi, mbona umesimama kama sanamu la Michelin? Ndamu gani?
Za hapa mjomba.
Hapa njema.
Mjomba, Memena amekuja huko.
Sasa wewe ukamuuliza Memena hapa. Maana yake hapa ndiye anapokaa. Mimi Memena sijamuona hapa.
Mimi nilitoka kwenye mihangaiko yangu. Nimefika nyumbani Memena hayupo. Na nimejaribu kumtafuta kwa ndugu jamaa na marafiki, lakini sijafanikiwa chochote. Na taarifa zimefika hadi kwa mwenyekiti. Nikaona bora nije hapa mjomba nikwambie kwamba Memena amepotea.
Nasema stop. Mama Amina. Kwa hiyo mmehangaika huko. Mkaona mjomba Nyau ndiye wa mwisho kwenda kumpa taarifa.
Tusameane tu mjomba, mwenzako nilikuwa nimechanganyikiwa. Na unavyojua bado siku mbili tu wale waje wamchukue mwali wao nyumbani na ila tushakula. Tunafanyaje mjomba?
Hilo nalielewa. Na mimi nikimwangalia yule mtoto yule, macho yake yamekaa peku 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 peku. Mtoto yule atakuwa anawezi kuwa na hawala pembeni.
Yombe na malangwano yo watochanganya. Kagana yombe na malangwano yo watochanganya. Olowigwa lolo lina lyako muno wopelanya.
Afadhali nimekutana na wewe hapa. Sasa mbona umeamua kukishusha chungu aliyakuwa chakula kijawiva? Huoni kwamba ni makosa bwana shemeji? Kuna mwanakijiji amekuja leo kwangu na kunipa taarifa mdogo wangu Memena amepotea. Sikuwa na mashaka sana kwa sababu nilijua utakuwa naye wewe. Tuache mengi, tusisumbuane akili. Nenda umchukue umrejeshe nyumbani.
Shemeji, hivi unavyoniona ndo nimetoka kupata hizo taarifa. Ndo nilikuwa naenda kwa Ndeloza huko ili tujue jinsi gani ya kumpata. Mimi na nyie tuweze kusaidizana.
Tatizo la nyie binadamu, mnapenda sana kutaka kuwajua watu. Mimi sitaki unijue.
Mimi naliona tu. Hata ulifichukua hela ile, lakini mimi nikawa na mashaka moyoni. Huyu hawezi kumcheat kweli, kaanza kumcheat mmeo kabla hata hajaolewa. Sasa nimeshateremsha makoli matatu pale. Sasa hivi nimeona nipumzike hapa kidogo. Niende nikadondoshe na ile la nne. Nataka niende barabarani pale nipate gari yapelekwe mjini. Nikishamaliza shughuli yangu hii tu, tutaambatana wote, mimi na wewe, kwichu kwichu tumpate huyo mpumbavu. Sawa? Lakini mjomba wewe unanikosea. Ukisema kwamba huyu mtu kaja hapa, manake kama unavyojua mimi sijaoa. Wanaweza kusema yuko kwa mjomba wake Nyau ana niokote mwogo wako. Umeshapongota vizuri. Sasa hiyo inakuwa si nzuri. Wewe kama mmepata tatizo mara ya kwanza kabisa ungekuja kwanza hapa. Mjomba, mimi nimepata tatizo. Mimi ningejua pa kuingilia pa kutokea wapi. Mimi michezo hii nimecheza sana. Nimechanjunja sana kwa mama zako wadogo. Sasa nenda. Wewe nenda, alafu mimi nikishamaliza shughuli zangu tutaambatana.
Haya mjomba.
Haya.
Ah.
Lakini mtoto huyu anaweza kuwa kama na tabia zangu. Mapema tukashaanza kumtoroka mmewe. Anataka kuwa anaonja ladha mbili. Huko anaonja strawberry, huko anaonja vanilla. Nitamtafuta kwa udi na uvumba na nikimkamata nampiga. Kanisitua kweli. Nikajua labda.
Shemeji, inabidi mimi na nyie tuungane kwa pamoja tu ili tumpate huyo. Mimi siwezi kumchukua hali ya kwamba najua ni mke wangu muda si mrefu. Shemeji, mbona hivyo lakini?
Nakupatia lisali moja tu, huo umeshamrudisha nyumbani. La sivyo utaiona sura unayotaka kuiona. Yaani Waswahili walisema usiyemtaka atakuja.
Kagana yombe na malangwano yo watochanganya.
Sawa tu, kwa sababu mnaniona mimi mnyonge. Sasa mimi wewe mtoa wapi? Kwa sababu mimi mama yangu na baba hawapo, ndio maana mlikinyanyasa. Wananitesa sana kijiji hichi mimi. Namtoa wapi Memena mama? Hebu njoo uone ninavyonyanyasika mimi. Baada ya nguvu zangu kutumia kulima shamba, unanitesa mimi mnyonge.
Ipo siku tu itafika zamu yangu. Naambia ipo siku tu.
Yaani katika hiki kijiji maji shida. Yaani mtu anaweza ukaa kuja kisimani masaa. Cha upepo, chota maji haraka tuondoke. Nini? Gosi.
Vipi bro?
Ha? Baridi.
Chewa.
Chewa.
Baluza baluza.
Baluza baluza.
Sawa. Eh bwana mimi nina shida. Shida yangu kubwa nataka unielekeze kwa mzee Chendu.
Kaka. Yaani watu wengine. Kwa hiyo wewe sasa hivi umebadilika. Umekula kikoti, ndani umevaa micheni, juu huku umekanyaga kiduku sijui hiki, huku kote umemaliza nywele huku, umeacha katikati. Wasi ulikuwa zezeta wewe. Saa hizi unaulizia tena kwa Chendu. Yaani huyu anapoulizia kwa Chendu manake ni huyu ametoroka msukule. Kwa kipondo kile mimi nilichopata na Chendu kile, anapaulizia. Hivi ndio ilivyokuwa mzee wangu.
Huwa sipendi kuongopewa.
Lakini sawa, ngoja nimuelekeze aende. Ah! Sawa sawa. Kwa hiyo unataka kwa Chendu? Umepasahau manake. Sawa sawa. Unaona huku nilipotoka huku? Njia hii unakwenda nayo nani? Moja kwa moja. Ukifika pale mbele pale unakutana na njia pacha imekaa hivi. Unaona ilifika hivi? Sasa ya huku hii achana nayo, hii ache hii. Nenda nayo hii huku hii. Hii unaenda nayo mbele kidogo hapa utakutana na nyumba imekaa peke yake hivi, inatisha. Nyumba ile ya Chendu ile kwa mbele pale ameweka kama macho hivi, anaangalia kwa mbele hivi, anafanya hivi. Ukienda ukitazama tu hivi ina kama inakuita hivi. Ndio hapo hapo kwa Chendu. Wewe uogopi?
Sawa, nimekuelewa.
Baluza baluza.
Baluza, sima unaongea sana.
Mimi ndo anga mlomo eh. Uye mwenyewe ananiaktia tu. Mwenyewe tu ananijua mimi nyau. Oya, baluza baluza.
Baluza baluza.
Ah. We nenda Chendu akakubaluza huko. Ai ai.
Kuza.
Kagana yombe na malangwano yo watochanganya. Kagana yombe na malangwano yo watochanganya. Olowigwa lolo lina lyako muno wopelanya. Babi bake malolo bagosha mose balepelanya. Nogitale na malangwano yo nogitale. Nogitale na malangwano yo nogitale. Obize wacha wafufuliwa bano bale chokolwa. Ololiyomba sagala ligwa ligwa ligwa. Leni lezimanzi bano balegano chwadondo chandolo balyo. Ileta sagala mbigwa bigwa bigwa. Yabizile gagala mbigwa bigwa bigwa. Mungu twinage ngunani bigwa bigwa bigwa. Aliyolo shiko wakwiza bigwa bigwa.